Karibu sana mtazamaji wa Azam TV. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani katika ligi kuu ya NBC. Hapa tutaangazia mabao 10 bora na saves 5 kali kwenye ligi kuu ya NBC. Bila kusahau nani mkali wetu kwa wiki hii, lakini pia lenzi ya kamera yetu imemnasa nani? Kwa kuanza na mabao 10 bora katika ligi kuu ya NBC ni kama ifuatavyo. Namba 10, Moses Phiri, Simba dhidi ya Dodoma Jiji.
Haya, Shomari Salum Kapombe imepita ya Moses Phiri ndani ya kamba. Moses Phiri, salute General Phiri, akiwa kama anatoa salamu hivi kwa mwalimu Robertinho na wapenzi wa Simba kwamba nipo. Moses Phiri anajua kufunga. Moses na muda wote katika uwanja ile ambayo inafanyika kwa Moses Phiri. General anauweka mpira ndani ya kamba, bao la pili kwa Simba na bao la kwanza kwake katika NBC Premier League katika msimu wa 2023-24. Moses Phiri huyu ni striker anajua kufunga.
Namba 9, Stephane Aziz Ki, Yanga dhidi ya KMC.
Pacome wakimwita profesa baadhi ya mashabiki wake. Pasi maridadi kabisa kwa Kibabage, aitumbukiza ndani kule, wanaomba penalti, mwamuzi asema chezeni mpira. Aziz Ki! Master Ki Aziz Ki, inaonekana msimu amepania kufanya jambo, anashangilia huku sura ikionyesha kama anataka kulia hivi. Master Ki Aziz Ki anawanyanyua wananchi kwa mara ya pili kutetea taji lao. Pasi maridadi sana ile ya Zouzoua.
Utasifu Nickson Kibabage, vipasi ya viwango. Mwamuzi bado akawapa faida wananchi kutengeneza shambulizi. Nikwambia Paskari, Azizi amekuwa mzuri sana kukaa kwenye maeneo ya kusubiri mipira ya pili. Anakutana na second ball, ana press mpira kwenye kamba za KMC na kumwacha Wilbol Maseke akigaragara katika eneo ambalo mlinda mlango ilikuwa ngumu kuona mpira ukitoka. Stephane Aziz Ki anamtikisa mwanadada na kumwambia sisi ndio wananchi.
Namba 8, Kasim Haruna, Mtibwa Sugar dhidi ya Coastal Union.
Kasim Tiote, Abal Kasim, pasi ya kupenyeza Matata, nafasi hiyo namna gani kwenye kamba ule mpira umekaa. Yes, Kasim Haruna, Kasim Tiote ana level scoreboard. Ukisikia snapshot, mashuti ambayo hauyatazamii kupigwa, ndio kombora ambalo limepigwa na Kasim Haruna Tiote.
Namba 7, Mateo Anthony, Mtibwa Sugar dhidi ya Simba.
Mlinda mlango wake Ally Salim Khator unaguswa utamu sana upande wa pili, maridadi mno Chemalon Fondo, mambo yana mambo, yapoteza umiliki wa mpira, nafasi kwa Mtibwa Sugar. Oh, nice goal! Yes, Mateo Anton Simon anafungua akaunti ya mabao kwa Mtibwa na anafunga bao.
Namba 6, Clatous Chama, Mtibwa Sugar dhidi ya Simba.
Luis Jose Miquissone anajaza mpira mzuri ndani kule, Chama Chama Wanachezeshwa Manungu Turiani mkoani Morogoro, wanachezeshwa vanga hapa, wanachezeshwa kihamba na wanachezeshwa mdundiko. Ni kipi ambacho anapiga msumari wa nne, aliureceive kwa umakini mkubwa sana Chama, akapata utulivu wa hali ya juu sana, akamchungulia Mohamed Makaka, akamwambia nenda kama utafika, akajikuta Makaka.
Namba 5, Rashid Chambo, Namungo dhidi ya KMC.
Sadala Lipangile Awesu anaipenyeza kule Chambo, maridadi kabisa.
Anatumia nafasi ile Chambo, nafasi nzuri kabisa ambayo kwa namna yoyote ile mabadiliko ya kocha Abdul Hamid Morin.
Namba 4, Mateo Anthony, Mtibwa Sugar dhidi ya Simba.
Kijaribu kupambana na kucheza mpira kuondosha katika eneo la hatari. Mazonge na mauzauza yale. Haya, nafasi nyingine ya dhahabu. Mateo Anton Simon, Simon, Simon! Mbele ya Muumba. Mateo Anton Simon aliwakokota akawakokota akawakokota na tena akaweka bao la pili kwa Mtibwa Sugar. Kule mtaani anasema amefunga, amefunga tena na harusi. Angalia mlinda mlango Ally Salim alichokwenda kukifanya Mateo Anton.
Namba 3, Mudathir Yahya, Yanga dhidi ya KMC.
Gambo Ismail.
Ismail Gambo, mchezaji ambaye ni zao la Azam FC, na yeye ameingia.
Ismail Gambo ameingia. Ndio. Inatumbukiza kubwa ndani kule, kipa yupo. 4. 4. Baada ya majaribio mawili kufeli ya Mudathir Yahya, bas amesema mara ya tatu haiwezekani. Wakati tunataka tuangalie hapa nani ametoka na nani ameingia. Mudathir Yahya basi anawapigia simu, mmeliona hilo? Mmeliona au mnasubiri replay? Ayubu Ito.
Ni mchezaji ambaye hachoki kujaribu. Mudathir Yahya alimwangalia, yuko wapi Wilbol Maseke, mbona lango liko jeupe? Alinyenyua ule mpira
Namba 2, Pacôme Zouzoua, Yanga dhidi ya KMC.
Dathir. Ah. Huyu bwana huyu. Haya, nafasi ile kwa Pacome bado. Pacôme Zouzoua anajaza ndani kule, cheza golikipa anajaza ndani. Pacôme Zouzoua hatimaye na yeye anatikisa nyavu. 5. Yanga inakuwa timu ya kwanza kufunga magoli 5 mpaka sasa kwenye NBC Premier League. Goli likifungwa na mpira unakwenda moja kwa moja nyavuni. Aligeuka maridadi sana hapa Max Nzengeli pia.
kwenda kuchora nusu duara, akazunguka Max Nzengeli na kuacha assist kwa Pacôme Zouzoua Zizu. Aliunyanyua, lakini Wilbol Maseke alitaka kutip au kuweza kwenda nje, aliusukumia kwenye kamba. Yanga wanajilia pweza gizani, hana miba.
Na nambari 1 ni Ibrahim Ajibu, Mtibwa Sugar dhidi ya Coastal Union.
Ni nafasi ya Coastal Union kupanga mipango ile. Umejazwa mpira mmoja mrefu kwenye kamba. Limefungwa bao la ajabu kweli kweli. Huwezi ukadhani kwamba inaweza ikaingia moja kwa moja kwenye kamba. Angalia Ibrahim Ajibu Migomba alichofanya. Sikudhani mpira ule ungelikwenda kwenye kamba kirahisi namna ile, lakini kwa kalba na tajriba ya Ibrahim Ajibu Migomba, ngoma inakwenda kukaa kwenye kamba. 1-0. Beautiful goal. Bao zuri kweli kweli, bao tamu mithili ya asali.
Na saves 5 bora kwenye ligi kuu ya NBC ni kama ifuatavyo. Namba 5, Ramadhan Chalamanda, Ihefu dhidi ya Kagera Sugar.
Ende tumbukiza cross moja itakuwa na madhara kiasi gani? Achia mkwaju wa kufunika ile kamata ile. Bakari Fikirini Suleiman Mashaka ndiye mchezaji ambaye ana viwango vya kupiga mpira ambao unakufa namna hii. Yes, he is. Aliufunika kwa umaridadi mkubwa.
Namba 4, Daniel Mgore, Simba dhidi ya Dodoma Jiji.
Somba Somba Eonana Jean Baleke poteza nafasi Simba. Jean Baleke nzuri, mlinda mlango Daniel Jeans Gore, hiyo hapo ilikuwa
Namba 3, Benedict Haule, Singida Big Stars dhidi ya Tanzania Prisons.
Salum Kihimbwa Chanja mpira mzuri mbele, wanakuja sasa Prisons. Haya, jaribu tandika kombora lile, anacheza vizuri sana mlinda mlango. Angalia Ben Haule amedive, akaucheza ule mpira, akaendelea kuwaweka salama Singida Big Stars. Kumekucha hapa
Namba 2, Wilbord Maseke, Yanga dhidi ya KMC.
Baka yao yao, Stephane Aziz Ki anaingia nao ndani kwa nguvu, anajitengenezea, piga shuti ya tasa, anatoa Wilbard, bado namna gani Musonda anajichanganya mwenyewe.
Movement ya Kennedy Musonda ndio ambayo ilimfungua Aziz Ki ambaye aliingia kwa ndani kuachia fataki kali kati ya wachezaji ambao wana matumizi mazuri ya mguu wa kushoto, lakini mchezaji
Na nambari 1 ni Ally Salim, Mtibwa Sugar dhidi ya Simba.
sana leo kwa kuanzia kwenye benchi la ufundi kwa maana ya Habibu Kondo. Nafasi kwa Mtibwa, namna gani anapoteza nafasi ya dhahabu ile. Mateo akaucheza mpira na kichwa ule, lakini sivyo bahati, mpira umekwenda nje na inakuwa ni kona.
Lenzi ya kamera yetu imenasa bango la matangazo kwenye uwanja wa Liti likiingia ndani ya uwanja, wakati ambao wenyeji wa uwanja huo wakionekana kupelekewa pumzi ya moto. Hapa maji yalizidi unga hadi bango likasukumwa na upepo mkali ndani ya uwanja.
Nzuri mbele, wanakuja sasa Prisons. Haya, jaribu tandika kombora lile, anacheza vizuri sana mlinda mlango. Fanisi
Na mkali wetu kwa wiki hii ni kijana kutoka Zanzibar, Mateo Anthony, ambaye ameanza vizuri katika mchezo wa kwanza akitupia wavuni chuma mbili, yaani aliupita ukuta wa Yeriko na kuweka kambani mabao mawili, Mtibwa Sugar ikipoteza mabao 4-2 dhidi ya Simba Sports Club.
maridadi mno, Chemalon Fondo, mambo yana mambo, yapoteza umiliki wa mpira, nafasi kwa Mtibwa Sugar. Oh, nice goal! Yes!
Kuna kufunga mabao, lakini kuna kuupita ukuta wa Yeriko na kwenda kufunga mabao. Ndicho alichokifanya Mateo Anthony. Hakika amestahili kwa juma hili kuwa mkali wetu wa wiki hii katika Nyavuni.
Juma Nyangi Ganambali kijaribu kupambana na kucheza mpira kuondosha katika eneo la hatari, mazonge na mauzauza yale. Haya, nafasi nyingine ya dhahabu, Mateo Anton Simon, Simon, Simon! Majibu mbele ya Muumba. Mateo Anton Simon aliwakokota akawakokota akawakokota na tena akaweka bao la pili kwa Mtibwa Sugar. Kule mtaani anasema amefunga, amefunga tena na harusi. Angalia mlinda mlango Ally Salim alichokwenda kukifanya Mateo Anton.
Mpaka kufikia hapo ndiyo mwisho wa Nyavuni kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo.